Niulize.
Unafikiri miraa ilitoka wapi mahali tunakula? Mumeru wa kwanza kukula miraa alikuwa kwa Biblia. Wachana na ule anaitwa Ezekiel Rutana Thiora Itue Kanjoki, wachana na huyo. Mumeru wa kwanza kukula miraa. Miraa ilikuwa kwa Biblia. Hii miraa mnaona ilikuwa kwa Biblia.
Hii tunakula hii.
Si uniulize ni wapi?
Na sasa hii miraa tunakula imetajwa wapi kwa Biblia? Unajua inaweza kuwa ndio kitu maybe kukula ndio inafanya mtu apatwe na baraka.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Nebukadneza. Huyu mtu alikula majani miaka ngapi? 7.
Miaka 7.
Ni binadamu mgani atakula majani ingine yenye si hii miaka 7? Kama Mkenya wa kawaida anakulanga sukuma wiki siku 3 anaanza kucomplain. Nikukula wiki moja.
Mimi unajua naonanga Nebukadnezar ni kama alikuwa Mkamba.
Kwa nini?
Usikiange anaitangwa Nebukadnezar.
Ni sawa, haina shida. Kitu iko Mumeru ni ile majani alikuwa anakula.
Hapo kwa Mumeru ulitokea wapi?
Kuna kitu hapo.
Oh, hiyo culture ya Umeru sasa hapo ndio ilianzia hapo ya kula nini?
Yes. Lazima ikuwe ile kitu alikuwa anakula ni hii miraa. Huwezi kuwa unakula majani miaka 1, 2, 3, 4, 7. Hauwezi, lazima ikuwe ni jaba bwana. Ule jamaa jaba alikuwa anakula. So hapo ndio Wameru walia. Hiyo ni miraa. Haya, sisi Wameru tunakuanga na accent. Oh, ati sisi tunaongeanga, unajua Kiswahili mzuri kama yangu mnasema ati ni ya Umeru iko na accent.
Hakuna.
Kitu hamuelewi ni kwamba hii accent imekuwa tangu enzi za Yesu. Kadhambi yangu ile hii imekuwa tangu enzi za Yesu. Wakati Yesu alimaliza kazi yake hapa duniani, akaenda ndiye apande mbinguni kwa babake. Biblia ya Kizungu inasema and Jesus ascended. Hapo si kuna accent?
Apostle, we hear of this.
Yeah, na ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. Ah, watu wazange kutuonea bana.
Ndio maana nawaambianga hii accent na Wameru they are special. Wamekuwa pale tangu enzi za Biblia. Panga.
Very nice.
Ati Wameru katana, ati Wameru ni wabaya mpaka simba, mpaka ng'ombe zao zinaua simba. Panga na Mumeru zimekuwa tangu enzi za Biblia. Muthuri ng'ombe ande mere.
Ni ukweli.
Kadhambi.
Ni ukweli.
Wakati Yesu alikuwa ana fast 40 days and night kwa Biblia. Wakati Judasi alikuja kumuuza, atasema mwenye nitapiga mbusu ni yeye.
Yeah.
Si kulikuwa na mtu hapo alichukua panga akakata sikio ya nani, ndio Yesu akaichukua akairudisha. Huyo si ni Mumeru?
Will you keep quiet?
Mambo ya kukatakata.
So everywhere you go and see Wameru nini nini, mtakuwa mnaelewa hii maneno. Ati wao Wameru tunakuanga na hasira.
Yeah.
Kitu hamjui ni ati hasira hazijaanza na sisi. Hasira zimekuwa.
Yeah.
Kwani unafikiri Musa alikuwa ni mkabila gani? Musa ni Meru.
Na mimi najua hata mama yake ni Java alikuwa ameweka taksi ndio akamchukua na kikapu akamweka ndani ya maji. Hizo ni tabia za watu wa Java.
Musa ile hasira ako nayo ndio sisi tuko naye. Mtu anaenda anapatiwa Ten Commandment na Mungu. Anapatiwa na Mungu, si mama yake na si baba yake, Mungu. Alafu anakuja anapata wana wa Israeli huku wanapiga sherehe. Badala hata warushe mawe ama wakatakate, anaangusha maneno ya Mungu. Nani mwingine anakuanga na ujinga hivyo?
Tunaona hapo alitupa mbao.
Yaani unaangusha kitu kwa sababu ya hasira. Unapatiwa barua na Mungu unaangusha. Hiyo hasira bwana. Watu wanasema mbesi. Oh, Wameru kuuza miraa mbesi kama hii yetu ati imekuja saa hii na hawa wasanii wa Gengetone. Kitu hawajui ni ati mbesi imekuwa kutoka zile enzi za Bible. Mbesi ya kwanza ilianza na wanafunzi wa Yesu. Mtakaa aje kwa mto na mjapata samaki usiku yote na muendelee kukaa hapo asubuhi? Kumaanisha kuna kitu naweka pamoja. Si lazima wakuwa ni mbesi ilikuwa hapo. Hiyo ni mbesi ilikuwa.
Hiyo ni kweli. Ni kama hii yetu.
Juu niambie mtakaa mahali siku moja. Lakini hadi siku mbili na mna haya bwana. Unaona?
Hiyo ni kitu watu wanafaa watuelewe sana.
Oh, ati Wameru, oh kitu mko na talent naye. Ni kuendesha gari za miraa speed. Kitu hamjui ni ati kuna Mumeru wa kwanza alianzisha kuendesha hizo gari za miraa. Kwa Biblia
Waambie ni nani?
anaitwa Elia. Wakati alidefeat prophet of Baal, wale wenye walimwambia, alikuwa anawaambia kwani Mungu wenu ako mbesi ama Mungu wenu hasikii. Wakati aliitisha moto ikasomba hiyo vitu.
Si alikuwa arundi na Hilux yake, wacha niite chariot. Alikuwa arundi na hiyo nini, aende aambie mfalme. Amwambie nini? Ile information. Biblia inasema na Mungu akampatia speed. Yaani aliovertake gari zote za king, akaovertake King Ahab ndio aende ampatie. Scenario kama hiyo umeiona wapi? Hapa Thika Road. Na Hilux za miraa Na Probox.
Na Probox.
Aliona huku kutanyesha. Akaona ile mvua ikininyeshea sitafikia king nimwambie venye kuko. Aliendesha hiyo gari nawe. Ati sijui tumwaje. Wameru tumekuwa tena tangu since beginning of time bwana.
We are the chosen people.
Na si ati zimeshika? Hapana.
We are the chosen people.
Mimi unajua mimi nawaambianga mambo mnaona kama sijui vile anasema bwana. So msikaisikia mtu akisema ati niko na accent. Accent yetu ilitokea pale kwa Jesus accented.
Sandraka, ni kweli.
Eh?
Juu hata Israelites walikuwa Wameru.
Inaweza kuwa.
Ni ukweli.
Inaweza kuwa.
Ile night ya Pasaka waliambiwa wakule nini na nini.
Ni ukweli.
Majani mabichi na mikate ambayo haijafanywa nini?
Bitter herbs.
Nafikiria hiyo majani ilikuwa gani?
Hapo Rambo kuro Michael. Michael.
Mgote tena yangu.
Chukua ya mudhuri. Kadhambi unatupata eh? Eh, unaona hata.
Sunaona saizi hata Wameru wengi wameanza kusupport Liverpool. Si wameacha kusupport Liverpool. Nadhani ni kwa nini? Si ni kwa sababu ya Mo Salah wanataka kuanza kutoka Egypt.
Jesus is Lord.
Oh. Venye tulitoka Egypt hizo hizi.
Yeah. Kwa sababu kitambo Wameru wengi sana walikuwa wa Liverpool pale.
Come on, I got you my ninga.
Sasa kwa sababu ya Mo Salah pale sisi tumeanza kutoka. Tumeanza kutoka. Juu kusupport Liverpool ni kama una support Egypt.
Wanasema wanasema ati Wameru, oh, nyinyi mnapenda kuishi karibu na mlima. Oh, ati mnaishi Mount Kenya East sijui nini. Kwani Waisraeli walikuwa wapi kwa Biblia? Si Mount Sinai hapo ndio walikuwa wanakaa.
Mount Sinai.
Ana hata.
Uma haka bwana.
Naona hiyo story imekunduwaza bwana.
Na kumbua na kupigwa na mbutua.
Ah, so Wameru ama nasikia anje kadhambi.
Sandaka.
Ah?
Sandaka. Ni kama kamekatika.
Kama katika.
Tuende kingine.
Tuende kingine.
Tuende kingine, ndio? Tuende kingine. Tunarudi sasa tuwaje na tu nini? Mkuwe mkitupea zima. Sisi kama Wameru sisi ni watu tumetoka mbali sana. Na mkituona namna hii inafaa mtuheshimu, we are the chosen one.
Chosen generation.
Sisi ni watu tunakula vitu za Mungu.
Wazaa nao wengine wanasema wanaenda Canaan. Sisi ndio tumetoka, tunajua venye kuko.
Tuulize mambo ya kusupport Liverpool tutawaambia.
Wacha tuwaletee mbita apps zenye Israeli walikula tena.
Saa hizi tu.
Nenda ngogora hapo mtu.
Sandaka.